Na shirika la ndege limezindua safari za moja kwa moja kutoka jijini Mombasa hadi Dubai. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi huo katika uwanja wa ndege wa Moi jijini Mombasa, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema kuwa hatua hii itaimarisha uchumi wa ukanda wa pwani na taifa kwa jumla. Ndege za KQ zitatua mara 4 kwa wiki jijini Dubai kutoka Mombasa.
Mirindimo ya pwani iliashiria kuwa mipango ya safari ya kuelekea Dubai ilikuwa imekamilika. KQ ikiunganisha Kenya na ulimwengu kutoka mji wa kitalii wa Mombasa.
What the airline means is we are able to open other countries for a lot of opportunities, whether it's trade, it's tourism, you think cargo, and you always want to do that with a non-stop flight. So it's okay that many other carriers fly here, but remember, they take you through their hub. For us, we connect you, and we will strive to connect passengers to key destinations non-stop. And Mombasa-Dubai is just the start. We will also evaluate other destinations.
Washikadau katika sekta ya utalii na biashara wakisema hii ni hatua itakayopiga jeki juhudi za kuuza bidhaa na huduma kutoka taifa la Kenya kwenye jukwaa la kimataifa.
Kutoka COVID ije, huu ndio mwaka wenye tumesikia kuna tofauti kubwa, kwa sababu tumeweza kujaza mahoteli pale Mombasa, tumejaza mandege, KQ ikiwa ni shirika lenye sisi hutumia sana.
Leo hii tunaongea 70% tumefika, maana tumeweza kuongezea 100,000 ya watalii kwa kipindi cha miezi mitatu peke yake. Kwa hivyo tunaona utalii umeimarika na zaidi utaimarika, hasa wakati huu tunafungua na kuachilia ndege ya kwanza kutoka Mombasa direct to Dubai.
This direct flight is going to make our coastal region very competitive in terms of the tourists from Europe and also from Asia.
And I hope that we have all of you traveling to Dubai.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akitoa hakikisho kwamba serikali imejizatiti kuhakikisha kwamba shirika la ndege la Kenya litapaa juu zaidi.
While this may be a first for Kenya, there are many other flight options connecting the coast to the outside world. We therefore must be very innovative to build and sustain not only the flight but also the customer base in hospitality linked sectors.
In this regard, we will be formulating a progressive aviation policy that will see the modernization of our operations, improvement of our infrastructure, and enhancement of connectivity.
Sio ni hii moja peke yake tumeipigia kongole na kisha baada hapo tunanyamaza. Tunataka tuweze kupata zaidi na zaidi.
Ilipogonga saa 4 kwenye alama, Naibu Rais akamkabidhi rubani wa KQ 306 bendera tayari kwa safari. Safari ilichukua takriban saa 4:30 kutua katika uwanja wa ndege wa Dubai.
Kwa mara ya kwanza kabisa ndege ya Kenya Airways imetua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai kutoka uwanja wa kimataifa wa Moi jijini Mombasa. Hatua hii ikifungua anga za pwani ya Kenya kwa biashara na utalii na mataifa ya ukanda wa Ghuba.
Flight has been very nice, being a maiden flight, and we have really enjoyed.
It is always our pleasure to just see the passengers happy.
Safari hizi zinatarajiwa kuongeza idadi ya watalii wa kigeni pwani na Kenya kwa jumla na hivyo kukuza uchumi wa taifa. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Dubai, himaya ya milki za Kiarabu.